Sisi upande wa wizara tumedhamiria kushirikiana na wadau wote, BFT, TPBRC na wengine wote ambao mnashiriki kwenye mambo ya boxing. Na leo nimefurahi sana kuwa hapa kwenye mashindano ya ubingwa ya wazi, nikiamini kwamba hapa ndio panapopika mabondia ambao siku zote tunawashangilia na tungependa mazao yanayotoka hapa yaendelee kuwa bora. Tunaendelea kuzungumza na BFT, tunakusudia kufanya mambo mengine makubwa katika mwaka huu, tuendeleze zaidi boxing hapa tulipo. Tunataka tufike mahali tuwe na mashindano yanayotoa uwanja mpana zaidi kwa vijana wa Tanzania kushiriki katika ndondi. Amenieleza changamoto za ulingo, wakufunzi, waamuzi na mambo mengine yote ya uendeshaji. Tutajadili pamoja tuone namna gani ambavyo tutakabiliana nayo, lakini tunapenda vijana wote wa Tanzania wanaotaka kushiriki kwenye ndondi wasipate kikwazo, washiriki kwenye ndondi. Na kwenye eneo hili majeshi yetu tunawategemea sana, kwa sababu nyinyi siku zote mmekuwa haya mambo ya michezo ni sehemu ya maisha yenu ya utumishi, na sisi tungependa na vijana wote waone mfano huu mwema na walete manufaa kwenye nchi. Kwenye ndondi ni sehemu ambayo tunaweza kuitangaza nchi kwa urahisi zaidi, tukatangaza utalii wetu, vivutio vyetu vya uwekezaji na vitu vingine vingi kupitia kwenye ndondi. Kwa hivyo naomba vijana mjue kwamba tuko pamoja, mimi niko hapa, Mheshimiwa Rais anafuatilia tukio hili, Waziri Mkuu, mawaziri, kila mmoja tunafahamu kwamba mabondia wetu wanafanya kazi nzuri na wanatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo unapopambana, ukitengeneza nafasi ya kuipigania nchi, ujue kwamba nyumba yako Mheshimiwa Rais yupo na nchi yako Tanzania ipo, sisi wote tunakuombea. Asanteni sana.